Vision TV, bridging ideas to reality.
Leo nilikuwa katika ufungaji wa mafunzo ya waokaji Tanzania, TBA Tanzania Bakery Association, Baking Association, ya kwamba wamejifunza mambo mbalimbali, kuoka mikate, kuoka keki, kuoka cookies na vitu mbalimbali, lakini tukuta kwamba wana changamoto za biashara. Kwa hiyo kama Chuo cha Elimu ya Biashara tuko tayari kutoa mafunzo kuhusu mambo ya uendeshaji na usimamizi wa biashara, jinsi ya kutafuta masoko, utafutaji wa masoko, jinsi gani ya kushawishi wateja kutumia bidhaa za kwao, na pia jinsi ya kusimamia mapato yao, yani utunzaji wa kumbukumbu na jinsi ya kutunza ubora, kuhakikisha kwamba ubora ule unapatikana, na njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanapata usajili wa TBS. Ni vitu ambavyo tunaweza kuvifanya chuo kwa ajili ya hawa wajasiriamali katika sekta ya uokaji. Hiyo ndio kitu muhimu hapo Chuo cha Elimu ya Biashara kinaweza kukafanya. Kwa jasiriamali ni kwamba nimesema kwamba kazi zipo, isipokuwa ajira ndio haziko chache. Kila mtu akiwa na ubunifu anaweza kujiajiri. Kama hawa ni waokaji, kwamba kuoka uhitaji gharama kubwa sana, unahitaji kwa mfano keki, unahitaji oven ya kawaida tu ambao wajasiriamali wengi wanazo. Cookies unahitaji tu oven ambazo wajasiriamali wengi wanaweza kuzimudu. Kwa hiyo nawasihi kwamba tusikae nyumbani na kulalamika kwamba hakuna ajira, hakuna ajira. Tutafute kazi na kuwa wabunifu, tunaweza kusaidia nchi hii na hata kuajiri watu wengine. Huo ndio wito wangu kwa Watanzania walio wengi.
Tuna neno la shukrani kwenu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo tumeipata. Mnaweza mkaona mmefanya kitu kidogo, lakini mmefanya kitu kikubwa miongoni mwetu. Naamini wote tunakubaliana na hilo. Tunaomba tuwahakikishie na kuwaahidi ya kwamba mlichotufundisha katika siku zenu zote 10 ambazo mmekesha na sisi na kufanya kazi na sisi, tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana katika sekta ya uokaji. Uongo kweli? Tunawahakikishia ya kwamba tunakwenda kuwafurahisha wateja wetu. Ninaamini wateja wetu watafurahi kwa sababu mlichotupa ni kitu kikubwa. Mmetupa mbinu mbalimbali, mmetupa njia sahihi za kuweza kufanya biashara zetu bila uoga, mmetupa kujiamini, mmetupa kujitambua na kujua ya kwamba tuna kitu kikubwa ndani yetu. Ninaamini yule mwanamke aliye au yule kijana aliyeingia siku ya kwanza ni tofauti na anayetoka siku ya leo. Uongo kweli? Tunawahakikishia ya kwamba hatutawaangusha na kwamba tunaenda kuwaheshimisha, tunaenda kuheshimisha hii sekta ya uokaji ikaonekane kama ni sekta bora zaidi kama zilivyo sekta nyingine za vinywaji na vitu vingine katika nchi hii. Tunawahakikishia kwamba hatutaboronga, hatutafanya vibaya. Tutahakikisha kwamba watakaposikia kwamba kuna keki ya Tanzania itakuwa ni ya kimataifa. Na tunaomba msichoke tutakapokuja kwenu kuwauliza maswali. Tunaomba lile grupu lisifungwe, ili kila mtu atakayekuwa na maswali, kila mtu atakayekuwa anahitaji chochote kile aweze kupewa msaada ili aweze kufika katika vile viwango ambavyo tumefundishwa vya ubora. Na tuhakikishie pia kwamba na sisi wengine kwamba tumeona mfano wenu walimu, mmejitoa kwetu kwa moyo wenu wote, mmetufundisha hata vile vya ndani. Tunaamini kabisa kwamba hii platform itakuwa ni eneo la kushare idea mbalimbali. Tunaomba na sisi wenyewe pia tuwe tayari kusaidiana, kushare kila kitu ambacho tunacho ili tuhakikishe kwamba tunakuwa the best in Africa. Uongo kweli? Tunajua kwamba unapotembea peke yako unafika, lakini mnapotembea wengi mnafika haraka. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hii gap ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma, tunasuasua, tunadonoa donoa, kwa hii nguvu ambayo tumeifanya sasa hivi, tunaamini ya kwamba tunakwenda kufanya miujiza katika nchi hii. Tunaomba serikali mlione kwamba hili ni eneo ambalo linahitaji zaidi uboreshaji. Tunahitaji vitu mbalimbali. Tunajua kabisa kwamba tunahitaji kuwa na miundombinu mbalimbali. Kuna sehemu tunahitaji labda reagent, tunahitaji labda chemical mbalimbali au additive mbalimbali kwa ajili ya kuboresha nani zetu, bidhaa zetu. Tunaomba pia mtuwekee pia kodi nafuu, mweke Mweke mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa uaminifu na kwa unafuu, ili pia tuweze kupata faida kwa ajili yetu na kwa ajili ya familia zetu.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.